Naitwa Nelson Joseph Kisanga, ni mkurugenzi mwenza wa kampuni ya Get Aroma Spices, lakini pia ni meneja wa kiwanda cha Mbeya Food Park. Kiwanda cha Mbeya Food Park ni kiwanda kinachomilikiwa na halmashauri ya jiji la Mbeya, lakini kinaendeshwa kwa njia ya ubia, yani public private partnership, kati ya halmashauri ya jiji la Mbeya pamoja na kampuni ya Get Aroma Spices. Leo kubwa ni furaha kwamba tumeweza kuwa ni sehemu ya utatuzi wa masoko hasa katika mazao ya matunda parachichi. Muda mwingi wakulima walikuwa wanapata changamoto, hawajui wapi watauza parachichi ambazo ni reject. Lakini leo hii kati ya sisi kiwanda cha Mbeya Food Park kupitia kampuni ya Get Aroma Spices tumeshirikiana pamoja na kampuni ya wenzetu wa Kenya inaitwa Mwaloni Solutions. Hawa Mwaloni Solutions watakuwa wakinunua maparachichi ambayo ni reject kwa kiwango kikubwa. Kwa kuanza tumeanza na tani 75 kwa wiki ambazo ni reject, lakini huko mbeleni tutakuwa tuna biashara mchanganyiko, tutakuwa na biashara ya parachichi ambazo ni reject, lakini pia tutakuwa na parachichi ambazo ni fresh. Kwa hii ni fursa kubwa sana kwa wakulima, fursa kubwa sana ya wasindikaji, yani wale processors. Hii kikubwa zaidi katika kiwanda chetu hichi pia bado tuna mashine nyingi za kuongeza thamani katika bidhaa za mboga mboga na matunda. Hapa tulipo pia kwenye jengo hili mtapata nafasi ya kuona pia tunafanya uchakataji wa mafuta. Kwa hiyo kwa mkulima akija hapa kwetu tumeongeza thamani kwenye zao zima la parachichi. Tunakamua mafuta ya parachichi, tuna lile peke la parachichi, tunatengeneza chai ya parachichi, lakini pia tunapata mashudu ya parachichi kwa ajili ya kulisha wanyama mbalimbali. Parachichi reject ni zile ambazo ama zimekosa ubora au zimekuwa ni ndogo zaidi kutokana na kiwango mbalimbali tulizoziweka, lakini pia zinaweza kuwa reject sababu labda zilichumwa vibaya au zilipata athari mbalimbali labda kutu au changamoto ya maji au ukame, kwa zikawa zina, kwa tusema reject inakuwa katika makundi hayo, ama zilipata changamoto ya ukuaji zikawa ndogo zaidi, yani undersize, au zikawa zimeshambuliwa na magonjwa mbalimbali. Kwa hiyo hizo tunaita reject. Lakini kwa wakulima hasa wa mkoa wa Mbeya na jirani, kiwanda hichi ni cha wana Mbeya, kiwanda hichi ni cha serikali kama nilivyosema, kinamilikiwa na halmashauri ya jiji la Mbeya. Kwa hiyo ni fursa hasa kwa wananchi wa Mbeya, ni fursa hasa kwa wakulima, lakini pia ni fursa hasa kwa wajasiriamali hasa wadogo na wakati, katika kuona namna gani tutaweza kuchangamkia fursa mbalimbali zilizoko hapa. Lakini kwa wakulima, parachichi tumezoea kuuza parachichi ambazo ni zile fresh na zilikuwa zinauzwa nje ya nchi, lakini zile ambazo zilikuwa ni reject zilikuwa zinaachwa tu hapa, hazina pa kwenda, kwa tunalisha mifugo. Sasa hivi kiwanda chetu cha Mbeya Food Park kwa kushirikiana na kampuni ya Get Aroma Spices tumekuja na suluhisho, tumekuja kuendelea kuongeza thamani katika zao hili la parachichi. Tunachakata kupata mafuta mazuri, hivyo tunaendelea kufanya mnyororo mzima wa thamani katika zao la parachichi kuwa mzuri na kuweza kumnufaisha mkulima. Kwa sasa hivi mkulima anaweza kuuza zile ambazo ni grade 1 na hata hizi grade 2 ambazo zilikuwa zinatumika kama uharibifu au zinakosa pa kwenda. Sisi tumekuwa ni soko sahihi kwa ajili ya parachichi hizi.
Tumepata mwekezaji mmoja kutoka Kenya ambaye ananunua maparachichi na ananunua hadi yale reject, anachukua yale ambayo yanatakiwa apitie process fulani ili yaweze kutumika, kwa yote yananunuliwa. Kwa hiyo naomba niwaase tu wakulima wale wenye bidhaa hiyo ya maparachichi basi walete pale kiwandani ili aweze kununuliwa na uhakika wa wateja, kwa sababu bwana ananunua kila aina parachichi yeye ananunua. Lakini vile vile tunawakaribisha makampuni ya nje yaendelee kuja kuwekeza Tanzania kwa sababu ya kununua parachichi kupitia kiwanda cha Mbeya Food Park, kwa sababu tuna eneo kubwa la kuhifadhia la cold room. Kwa hiyo maparachichi yao wakija kununulia eneo lile basi hata haribika sana.